Tuko hapa kwa sababu yote ya kushuhudia uzinduzi wa kituo hiki, kwa Kiswahili wanaita kituo mahiri, Kituo mahiri cha masuala ya TEHAMA kuhusu afya, Center for Digital Health. Na labda ujiulize, why Center for Digital Health? Na kwa nini swala la masuala ya TEHAMA katika afya ni jambo la msingi na muhimu sana? La kwanza ni kuweza kufahamu kwamba TEHAMA inapunguza gharama, jambo ambalo ni la msingi. Serikali inatumia fedha nyingi sana kwa kutumia makaratasi kuweza kuchukua taarifa zake. Kwa hiyo kuwa na kutumia TEHAMA tunapunguza gharama, lakini hatupunguzi tu gharama kwa serikali, tunapunguza gharama pia kwa wale wateja wetu ambao ni wagonjwa ama wateja wengine wote wale. Si lazima mgonjwa atoke wilaya fulani au mkoa fulani kwa ajili ya kufuata huduma nyingine. Ukitumia TEHAMA, digital x-ray ambayo imepigwa hapa Dodoma inaweza ikafika pale Mbeya na daktari yao pale akafanya maamuzi kutokana na picha ambayo ameiona, na imefikaje kule? Kwa kutumia TEHAMA. Lakini la pili, tufahamu kabisa kwamba TEHAMA inasaidia kuondoa, kueliminate inefficiencies. Kuna unnecessary inefficiencies kwa sababu wewe ukishaingia pale kwenye kompyuta unaingiza taarifa, utaziingiza timely na kwa usahihi kuliko unapoingiza kwenye karatasi alafu tena baadaye uzibadilishe. Kuna inefficiencies, lakini mtu pia unapompa karatasi anaweza kuanza kumuona mgonjwa akafanya hivi afu baadaye au jambo lingine akasema nitaendelea baadaye. Kwa hiyo, lakini pia tunaweza tukafanya timely intervention, tukafanya kitu ambacho inachukua kuchukua hatua kwa wakati. Hapa ndani wakati tunatembea kwenye hili jengo tumeonyeshwa mahali panaitwa patakuwa ni visualization room ya kuangalia data zote ambazo zinakuwa collected. Mfano, unapokea data leo katika nchi yetu zinaonyesha kwamba upatikanaji wa damu salama kwa sababu ya wananchi umepungua kwa asilimia fulani. Mheshimiwa Waziri amekaa ofisini kwake, anaona kwenye simu yake ama anaona kwenye screen ambayo iko ofisini kwake. Mheshimiwa Waziri atauliza, Katibu Mkuu, mbona hapa kuna tatizo hili? Then na mimi hata kabla labda hajauliza, tumeshafanya intervention, mkurugenzi anayehusika ameshawasiliana na mkurugenzi anayeshughulikia damu salama. Lakini usipokuwa na ile ambacho unakiona, wewe utasubiri labda waandishi wa habari wamesema, oh, Temeke mkoa wa Dar es Salaam sijui damu, unawasubiri afu wewe ndio una act. Kwa hiyo that's not a timely intervention. Tunachohitaji ni hiyo. Lakini tunahitaji digital kwa sababu ya kuimprove outcome ya wagonjwa wetu. Sasa kuimprove outcome ni pamoja na kufanya yale maamuzi, kuchukua hatua kwa wakati. Kwa mfano, umekaa mbele ya screen yako unaona pale wagonjwa wa OPD wako wengi, lakini unaweza ukatumia picha kabisa, unaona pale OPD wagonjwa toka asubuhi pamejaa tu pale. Tayari sana unaweza ukanyanyua simu ukauliza, mbona hapo tunaona wagonjwa wamekaa muda mrefu sana hapo huduma hazitoki? Kama huna TEHAMA huwezi kuona vitu kama hizo na huwezi kufanya timely intervention. Kinachohitajika ni swala la timely intervention. Lakini pia na kureduce mambo ya readmissions na kurudia rudia kuweza kufanya baadhi ya vipimo vingi ambavyo vimefanyika mahali pengine. Kwa ndugu zangu, tupo hapa tunashuhudia, tumekuja kushuhudia uzinduzi wa senta hii kwa sababu tu moja, kwamba nimeelezea hizi sababu kwa nini tunahitaji kutumia TEHAMA. Ndio sababu nimeeleza, zipo nyingi lakini hizi ni mojawapo. Ndugu zangu, swala lingine ambalo ni la muhimu sana, swala la TEHAMA ni swala ambalo it's a global agenda. Ni swala ambalo lipo la kimataifa. Lakini pia ni ajenda kubwa ya shirika la afya duniani WHO. Lakini pia ni ajenda kubwa ya nchi. Na ndio maana kwa nyakati tofauti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza matumizi ya TEHAMA yatumike. Na ndio alitoa fedha nyingi kipindi ile cha Uviko tulipokuwa tunapata shida kuweza kupata takwimu. Mheshimiwa Rais alitoa fedha nyingi, ndio tukaanzisha mtandao kwa njia ya nini? Kuna afya msafiri, lakini tunazungumzia mtandao ule ambao ni telemedicine. Sijui kwa Kiswahili unahitaji tiba mtandao.
Ametoa fedha tiba mtandao sasa hivi ziko katika hospitali zetu. Na alipotoa fedha za hiyo akanunua na x-rays, akanunua digital x-ray, akanunua CT scan na MRI katika hospitali zote za mkoa na za kanda na za taifa. Kwa sasa hivi swala la human resource ambao ukienda mkoa fulani hakuna radiologist wa kuinterpret, simply the same image inapigwa, inasafiri, inakwenda kwenye center ambao wana interpret the information na kumwambia yule daktari kwamba mgonjwa huyo hiyo fracture ni ya aina fulani au ana tatizo fulani. Walioko kule Mbeya wamepata majibu kutoka Dar es Salaam kwa kutumia telemedicine, wataalamu wako pale tayari, tunaweza kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameliona hili na akaelekeza kwamba ni lazima matumizi ya tiba mtandao yaanze. Lakini haikutosha hapo, akaelekeza kwamba ni lazima mifumo yetu ipungue. Na alitamka Wizara ya Afya ni moja wizara ambayo tulikuwa tunatumia mifumo mingi. Ukienda kila hospitali kuna mfumo wake inatumia. Sasa hii mifumo inatumika, inakuja issue nyingine. Do these system integrate? Je, inazungumza? Akatoa maelekezo. Kwa mimi ninafurahi siku ya leo ni moja ya hatua ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo aliyatoa. Alipozungumza, sisi kama watendaji na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tunatakiwa tukae tutekeleze. Kwa hiyo ndio sasa kama serikali tukaanza kusema tutafute eneo ambalo lita fast track maelekezo ya Mheshimiwa Rais. La kwanza ni eneo ambalo limepatikana, ni mali ya serikali. Baada ya kupata pale, serikali ikatoa fedha, lakini tunashukuru wadau. Wadau wakasema tufanye kwa pamoja, ndio wengi umeona hapa wamekuwa recognized. Tukashirikiana pamoja na wao kuanzisha hii hapa Center for Digital Health.